Na mama akasema nina chawa wangu, chawa wangu. Na wale chawa wameprinti na t-shirt zimeandikwa chawa wa mama, chawa wa mama. Wameprinti na t-shirt, mimi nimesha download hiyo, nitairusha. Pale Samia anaposema mimi ni mstahimilivu, nitastahimili chawa wangu sasa. Chawa wangu. Nao chawa wakaunda kikundi wakasema umoja wa chawa wa mama. Akina Nay wameimba nyimbo. Amesema Petro, akina Diamond waliimba nyimbo za Nyegezi. Walifungia wimbo, hawakuchukua vyombo, hawakuchukua producer. Hata Diamond mwenyewe hakumweka ndani. Nay hawajamweka ndani. Hawajaenda hata kupekua kwake. Roma Mkatoliki hawajamfuata Marekani kwenda kumshusha na maproducer wake. Lakini sisi kwa sababu tumekuwa dagaa, wametufanyia kila kitu. Si nini wanachosema, hata kama ni kipole lakini ukikanyaga nacho kinang'ataga, si chula, si nini. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawaambia tutalia sana, tutalia. Tutalia na watu wanatuona tunalia humo mitandaoni, tunalia. Tutalia sana. Ila dunia inaenda kushuhudia watu ambao mpaka dakika ya mwisho watakuwa wanaamini Mungu ana nguvu, Mungu ndiye mtawala, Mungu aweza kutusaidia, na hata asipotusaidia bado ni Mungu. Na ni wazi kwamba ni kweli kabisa wakitupeleka gerezani, wewe kujileta kule sio rahisi. Ila naamini Mungu ataendelea kuwakumbusha kuongea kwa sauti, yani kwa sauti ambayo itapelekea wajue ili tatizo halijaisha na haliishi leo, mpaka Mungu ajalipe kisasi cha damu zote. Mimi niwaambie, wajiseme usalama wa taifa, wajiseme polisi, wajiseme majeshi. Sa majeshi nao yametulia, utafikiri hayaoni kilio hiki tunacholia. Kwa mujibu wa Biblia inasema mfalme wao ataziteka ngome zenye nguvu, naye atamkuza kila atakayemkubali, naye ataigawa nchi kwa. Kwa hiyo nafahamu kabisa majeshi yako kwenye maandiko haya. Mimi ninachosema, wabaya hata wawe milioni 5, jibu ni shetani. Mungu ametupa kumpinga shetani, naye atatukimbia, na hata asipotukimbia kwa macho haya, bado kizazi na kizazi watajua shetani alipingwa na alidhoofika sana na aliaibika sana.